Lakini pesa bado haitusaidii. Tumeishi maisha ya kugonjeka kila mara, fedha zetu hazikosi kununua madawa kila mwezi. Lazima sasa ifike mahali tuanze kuuliza huu Roho wa Mungu, hii kwa nini inatendeka? Yaani kila mwezi hautakosa kwenda chemist, kila mwezi hautakosa kwenda hospitali. Lazima ifike mahali hii kung'ang'ana na ifike mwisho.
Amen.
Yakobo akang'ang'ana usiku mzima mpaka sasa kuna pambazuka.
Yes.
Akamwambia Yakobo, Yakobo akasema, jameni, mimi siondoki hapa, mimi sitakuachilia jameni, usiponibariki. Alijua ya kwamba kuna masaa ya kubarikiwa, na ndiposa baraka ifike kwa mtu lazima jina ibadilishwe. Akamwambia sasa utaitwa Yakobo, kuanzia leo utaitwa Israeli, na sisi tutaachilia baraka. The moment jina inabadilishwa, kuna baraka Yakobo anapatikana. The moment jina inabadilika, kuna ufunuo Yakobo anapata. Nguvu za Mungu zinaanza kutembea na Yakobo, kwa sababu sasa kuna breakthrough. Breakthrough iko inaonekana kwa Yakobo, kwa sababu ya hii jina ilizuilia baraka zake, ilizuilia neema zake, ilizuilia Mungu kumbariki. Lakini walipobadilisha jina, maandiko inaniambia Yakobo akafanikiwa, akamwambia sasa nitakubariki. Yakobo alipoona baraka akasema, mahali hapa sitapaacha hivi, nitaweka agano mahali hapa, watu watakapokuja watajua hapa ndipo nilibarikiwa. Bwana sifiwe. Yakobo, Yakobo, uliitwa jina ya nani? Wengine walituambia wataki kuona jina ya huyo mzee ikiisha, lakini huenda zile tabia za yule mzee inachipuka ndani mwetu. Kama mtu alilala na mashida zake, yeye angojee Yesu aachane na maisha yangu. Kama ile jina ambayo niliitwa ndio sababu inanizuilia mimi niteseke. Kama ile jina nilipewa ndio inafanya mimi ning'ang'ane. Lazima sasa ifike mahali atuambie Baba wa mbinguni, hii jina niliyoitwa kuanzia leo anaikatakasike. Bwana sifiwe. Unahitaji utakaso wa jina. Huyo ni Yakobo. Luka 1:61. Luka 1:61. Biblia inasema
Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Wakamuashiria babaye wajua atakavyo kumuita. Akakataa kibao. Akaandika ya kwamba jina lake ni Yohana.
Jina lake Yohana. Yohana naye anazaliwa, Yohana naye anapatikana.
Yes.
Wakati inafika masaa ya jina, wanaanza kumwambia hii jina Yohana. Hebu angalia yuko kama kuna mtu anaitwa Yohana. Sisi hatujui mahali umetoka na hii jina, lakini hii jina hutaitaja mahali hapa. Wanaanza kuvurutana kwa sababu ya jina, kwa sababu walitaka kumpatia jina ya ukoo, jina ya mababu, jina ya hiyo familia. Lakini Mariamu anapata ufunuo, Elizabeth anapata ufunuo, anamwambia huyu mtoto hautampatia jina ya ukoo, kuna jina ambayo inakuja, huyu ataitwa Yohana. Kuanzia leo ataitwa Yohana. Wenda unaweza ukaitwa Elizabeth, lakini Elizabeth kibibilia ni jina mzuri, ni mwanamke aliye na hekima na mwanamke aliye na maarifa ya Mungu. Lakini walinipea jina Elizabeth sio kwa sababu ya Biblia, lakini kwa sababu ya kile ambacho walitaka itendeke kwangu. Bwana sifiwe. Tunaelewa hii maneno. Naweza nikaitwa Emanueli. Emanueli kwa kizungu inasema Mungu yu pamoja nasi, Lakini huenda hiyo jina kibibilia ni jina ambayo ni mzuri, lakini naitwa Emanueli sio kwa sababu ya kibibilia, lakini kwa sababu ya uchawi zao zitimie kwangu, kwa sababu ya mateso zao zitimie kwangu, kwa sababu ya kile walichopitia na mimi kwangu ikatimie. Lakini unapopatana na Yesu, anapotakaza jina, utasa zao inaisha. Jina lako linapotakasika, kibali inaingia. Jina inapotakasika, baraka za Mungu zinaanza kumiminika kwa maisha ya mtu. Wanamwambia hapana, hamtamwita Yohana, lakini mama anakaa ngumu, anasema mimi hapana, huyo tutamwita Yohana. Bwana sifiwe. Kwa jina, jina iko na ufunuo mkubwa sana kwa wale ambao hatuelewi. Jina inaweza ikafanya mtu ahangaike, inaweza ikafanya mtu akae tasa, inaweza ikafanya mtu apitie mambo magumu zaidi, akakosa kuelewa. Abrahamu anakuja kugundua baada ya miaka 97 ya kwamba kumbe jina ndio ilikuwa kizuizi.
Yes.
Bwana sifiwe. For 97 years ndio akiwa babu ameona mpaka hiyo ni miaka ya kuona mpaka wajukuu na vitukuu, ndio anakuja kugundua kumbe hiyo ilikuwa jina yangu. Hata kama alikuwa baba wa imani, lakini hiyo imani yake ilizuilia, bado alikuwa tasa. Maandiko inasema for 97 years huyu jamaa hakukuwa na mtoto ambaye alimuita jina kwa sababu ya jina. Lakini wakati jina inabadilishwa, anaanza kuwa taifa kubwa. Wakati jina inabadilishwa, anaanza kuwa mtu wa maana. Wakati jina inabadilishwa, Isaka anaonekana. Kwa nini Isaka hakuonekana akiitwa Abrahamu? Mpaka malaika anakuja, kuanzia leo hautaitwa Abrahamu. Bwana sifiwe. Kuanzia leo utaitwa Sarai, utaitwa Sara. Kumaanisha kwamba hiyo jina ilibeba utasa. Wakati hiyo jina inabadilishwa, utasa inaisha ndani ya Sarai. Wanaanza kuwa watu wenye nguvu, wanaanza kuwa taifa kubwa, wanaanza kuwa baba wa imani. Kuanzia hapo Mungu anafanya agano na yeye, anaanza kumwambia watakao kulaani na mimi nitawalaani, watakao kuonea na mimi nitawaonea, watakao kukejeli na mimi nitawakejeli. Hii ni baada ya jina kubadilishwa. Bwana sifiwe. Maadui wanajuanga jina, wanajuanga jina ambao umeitwa. Hata kama tutakufanyia ukombozi wote, lakini jina isipotakasika, bado kuna nafasi ya maadui kuingia, itapatikana. Wachawi wanaulizanga anaitwa nani, na hiyo jina ilitoka kwa nani? Wanakuconnect na madhabahu yao, wanalitaja jina yako. Wanapotaja jina, miungu zao zinafika kwako. Wanapotaja jina, uchawi wao unakamilika. Lakini kuna mwanaume anaitwa Yesu, anapoingia kwa maisha yao, haijalishi uliitwa jina ya nani, haijalishi ni kafara ngapi ilitolewa kwa hiyo jina, lakini Yesu anapoingia, kila kitu inabadilika, kila uchawi inabadilika, kila agano inabadilika, kila utasa unabadilika. Ile jina uliyoitwa, jina ya mahangaiko, jina ya kutofaulu, wakati Yesu anaingia, jina inatakasika na maisha inakuwa mpya. Jina. Bwana sifiwe. Jina ya mtu. Genesis 17:5. Genesis, Mwanzo 17:5.
17 verse.
Verse 5.
Wala jina lako hutaitwa tena Abramu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu,
Itakuwa Ibrahimu. Endelea.
Kwani nimekuweka uwe baba wa taifa
Uwe baba wa taifa.
Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa taifa na Wafalme watatoka kwako, agano langu litafanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele.
Jina inapobadilishwa, Abrahamu, jina inapobadilika, Roho wa Mungu anapata nafasi sasa kutembea na Abrahamu.
Yes.
Hangeweza kutembea kwa ile jina ya kwanza, kwa sababu ile jina aliyopewa ilikuwa na madhabahu, ilikuwa na shida.
Yes. Yes.
Na ndiposa Yesu sasa, Roho wa Mungu anapoingia, anabadilisha hiyo jina.
Yes.
Anaanza kumwambia sasa, kuanzia leo, kwa sababu jina imebadilika, utakuwa taifa kubwa, utakuwa baba wa imani.
Yes.
Kwa hivyo angekuwa baba wa imani kwa sababu ile jina kuna vitu zilizuilia.
Yes.
Angekuwa baba wa taifa kubwa kwa sababu ile jina kuna vitu zilizuilia.
Yes.
Lakini wakati jina inabadilika, kuna ukombozi unapatikana kwa Ibrahimu.
Yes. Amen.
Anamwambia wafalme watatoka pande zote, wote watakuja kwako na kupitia kizazi chako, kuanzia leo nitakibariki.
Yes.
Kwa nini kizazi hakikubarikiwa? Kwa ile jina ya kwanza, kumaanisha hiyo jina ilikuwa na shida, kumaanisha ile jina ilikuwa ya ukoo, kumaanisha hiyo jina ilikuwa na maana yake. Wakati jina inabadilika, utasa unaisha kwa Ibrahimu. Wakati jina inabadilika, kunaanza kuingia uwepo wa Mungu. Taifa kubwa inaonekana, njia kubwa inaonekana, uzao inaonekana, agano inaonekana, baraka zinaonekana, ushindi unaonekana. Abrahamu anatoka sasa kwao, anamwambia kuanzia leo anza kuondoka kwenyu, kwa sababu nafanya agano na wewe.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Mungu anaangalia yule mtu ambaye yuko tayari, ambaye anataka afanye agano na yeye. Haijalishi jina ambao walikuita. Wenda waliniita jina ya babu yangu, ama mimi ni Joseph, ni jina ya babu, lakini tukakataa tabia za huyo babu. Alikuwa mtu mlevi, tukasema hiyo madhabahu ya huyo babu haitatuandama na sisi. Sisi tutakufia kwa Yesu. Wacha wia tukufe kwa Injili, hatukihubiri huyo Yesu. Hatutakufa kwa sababu za pombe ambao watu walitumikia, lakini kile tunajua ya kwamba Yesu anapoingia utakaso unaanza kufanyika. Yesu anapoingia ukombozi unaanza kufanyika. Yesu anapoingia muji unabadilika.
Yes.
Wakamwita Jabezu, wakamwambia Jabezu, hii jina tumekupatia kwa sababu ya ile uchungu ambao tumeishi. Woi, Bwana sifiwe.
Amen.
First Chronicle, Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza 4:9. Habari ya jina. Jina inaweza ikazuilia mambo mengi sana kwa maisha yako. Inaweza ikazuilia wewe kutofaulu. Unaweza ukaishi maisha ya mng'ang'ano, lakini wakati jina itatakazwa, wakati jina itatakazika, wakati utapata nabii akutakazie hiyo jina, utaanza kuona breakthrough ya Mungu, utaanza kuona utukufu wa Mungu, utaanza kuona uwepo wa Mungu. Kuna majina ambazo tumetajwa zinazuilia Roho wa Mungu kuingia ndani mwetu, zinazuilia neema ya Mungu kuingia ndani mwetu, zinazuilia Mungu kutupeleka viwango vingine. Lakini wakati jina inatakazika, mahali ambapo kuhani angeonekana anaanza kuonekana. Ile boma ambayo ingezaa wachungaji wanaanza kuzaa wachungaji. Ile boma ingezaa madaktari, madaktari wanachipuka ndani. Ile boma ambao walisema itakufa maskini, utajiri inaanza kuonekana. Yesu akiingia ndani ya boma, haijalishi jina waliokupatia, anafanya kila operation, anatengeneza kila njia, anatengeneza kila milango, anatengeneza kila lango ndani ya maisha ya mtu.
Amen.
Inasemaje?
Inasema, naye Yabezi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamuita jina lake Yabezi, akisema ni kwa sababu Nalimzaa kwa huzuni.
Nilimzaa kwa huzuni.
Yes.
Aliitwa Yabesu kwa sababu alizaliwa kwa huzuni.
Yes.
Kwa hivyo hiyo nimefanya apewe jina Yabesu. Na wakati huyu jamaa anakuwa mkubwa, anaanza kurealize mambo inaanza kutendeka kwa maisha yake.
Yes.
Anaishi maisha ya manunguniko, anaishi maisha ya huzuni, anaishi maisha machungu. Yabesu anaanza kujielewa, kwa nini nilipewa hii jina?
Ndio.
Bwana sifiwe.
Amen.
Tusomewe hapo tusikiendelea.
Tena nikasema huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungelilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Mungu akamjalia hayo aliyoomba. Alielewa ya kwamba hii jina nimepewa ni kwa sababu ya ile hali mama alipitia.
Yes. Yes.
Bwana sifiwe.
Amen.
Saa zingine unaweza ukashika mimba leo, lakini hiyo mimba ikakusumbua zaidi. Huenda ikataka kubaki kumbukumbu kwa maisha yako kwa sababu ya ile changamoto ambayo ulipitia wakati ulikuwa nayo, ukaamua kupatia huyo mtoto jina. Huenda hiyo jina ndio inamkula mpaka leo, huenda hiyo jina ndio inafanya asikose kufaulu mpaka leo. Lakini maandiko inasema kwamba Yabesu alipojielewa, akafikia umri ya mtu mzima, akaanza kujielewa, akamwambia Mungu, hata kama walinipa hii jina, lakini bado tunakuamini, unaweza ukapanua mipaka zangu. Hata kama mama alinipea hii jina, jina ambayo inamaanisha ni huzuni, jina ambayo ni uchungu, lakini kwako Yesu inaweza ikabadilika. Uchungu zako inaweza ikabadilika. Madhabahu zako hizi zinaweza zikabadilika kupitia ile jina ambayo tumepewa na Yesu. Bwana sifiwe.
Amen.
Jina, watu waliobadilishiwa majina na wakaona utukufu wa Mungu, wakaona neema ya Mungu na uwepo wa Mungu kwa maisha yao. Bwana sifiwe. Abrahamu alipobadilishiwa jina, maandiko yanasema kwamba waliona utukufu wa Mungu, walimwona Mungu mkubwa kwa maisha yao, waliona anga kubwa kwa maisha yao, waliona miujiza, waliona ishara. Wengi leo majina ambayo tumeitwa zimekuwa ni kana kwamba hata kazi haipatikani. Tumeishi maisha ya kung'ang'ana kwa sababu ya majina tuliyopewa. Tumeishi maisha ambayo hii maisha siyo yetu, tunahangaika kwa sababu ya jina. Lakini kuanzia leo naamini Baba wa mbinguni atatembea ndani ya maisha yetu, atatembea ndani ya majina tuliyopewa. Wengine walitupatia majina ili agano zao zitimie kwetu, lakini Baba wa mbinguni anapoingia ndani ya jina ya mtu, anga ya mtu inabadilika.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Jina tuliyopewa imefanya tumekuwa tasa kwa maisha yetu, imefanya tumekuwa tasa kwa maendeleo zetu, imefanya hakuna chochote tunajaribu inafaulu. Lakini jina inapotakasika, Baba wa mbinguni anaingilia kati. Jina inapotakasika, uwepo wa Mungu unaingia. Jina inapotakasika, kibali inaanza kushuka, uwepo wa Mungu unaanza kuonekana, unabii unaanza kutimia. Jina inapotakasika, baraka zinaanza kumiminika. Jina inapotakasika, Mungu anaanza kutembea ndani mwetu.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Jina inaanza kutembea ndani ya mtu. Wengine ni jina zimetuzuilia. Wenda ungekuwa mbali sana.
Yes.
Abrahamu kwa hiyo miaka yote anakuja kugundua, Gai, hii jina nimefanya nikose kufaulu kwa miaka 97. Sasa ndio ninajua kumbe nilikuwa niwe baba wa taifa. Kwa miaka 97 ndio nakuja kugundua kumbe nilikuwa niwe baba wa imani.
Yes.
Bwana sifiwe. Laiti angejua akiwa kijana barubaru, Angefanya kazi ya Mungu, lakini miaka inaenda, miaka imesonga. Sasa huyu ni babu ndiye anakuja kuwa taifa kubwa, hata kama ataishi miaka ingine, lakini sio kama vile angefanya kazi akiwa kijana. Kuanzia leo, kama ni jina ndiyo kizuizi ya baraka yangu, kuanzia leo itakasike. Jina walionipatia wakitaka agano zao zitimie kwangu, kuanzia leo hiyo jina inatakasika katika jina la Yesu. Jina ya mtu itakasike, jina walioniita kuanzia leo itakasike, hiyo jina itakasike, hiyo jina ya utasa itakasike katika jina la Yesu. Wengi tunaishi na mateso kwa sababu ya jina. Bwana sifiwe. Kwa sababu ya jina tunapitia yale ambayo tunapitia leo kwa sababu ya jina. Wapo jina ingebadilika, huenda tungeenda mbali, huenda tungefaulu, huenda Mungu angejitukuza kwa maisha yetu kwa njia kubwa sana. Bwana sifiwe. Nisaidie mtu mmoja kupitia hiyo jina ambayo alitajwa. Bwana sifiwe. Jina zingine zinakuwa huenda ukakosa kuona, lakini Roho wa Mungu anaweza akaiona ile jina ambayo nilipewa. Mtu anaitangwa jina sio kwa sababu nilitaka niitwe hivyo. Wengine tuliitwa bila sisi kuelewa. Sisi tulizaliwa tukapata tunaitwa hivyo. Kwa hivyo hatujui maana ya hiyo jina ambayo tulipewa. Kuna watu mpaka leo hawajui jina ambao uliitwa, uliitwa nani kwenyu. Huenda ni mtu ambaye alikufa miaka kitambo sana, lakini anapo napata nimepewa hiyo jina yake. Huenda ni mtu ambaye aliishi na mauchungu zake na mateso zake, lakini mimi nakuja ninapewa hiyo jina. Sijui nimeitwa nani ndani ya hiyo boma yetu, sijui nimepewa jina ya shosho mgani. Huenda huyu shosho alikuwa mchawi, huenda alikuwa na tumiongo zake, lakini nikapewa jina yake. Kuna wengine wanaitangwa jina ya mashosho, wengine majina ya mababu, lakini mtoto anapokuwa mzima anaanza kufanya zile vitendo za ule mtu. Unashindwa huyu mtoto anakaa kama ule babu. Unasikia wengine wanasema mtoto anafanya kama ule shosho. Unashindwa nini ambayo anafanya inafanana ile, kumbe wako connected na jina. Lakini jina ikiweza kutakasika, jina ikiweza kutakasika, unaweza ukaenda mbali, anga ya mtu inaweza ikafunguliwa. Bwana sifiwe. Wengine tunaishi maisha ya utasa, tunaishi sio utasa tu ya kuzaa, kimaendeleo tuko utasa, kikazi hakuna, tuko tasa, kipesa iko tasa, hakuna. Lakini Mungu anaweza akafanya jambo kwa maisha ya mtu.
Amen.
Bwana sifiwe. Leo nataka niondolee mtu tasa kwa maisha yake.
Yes.
Nataka mtu aende akafaulu. Nataka ile jina ambayo tuliitwa, Baba Roho wa Mungu akatusaidie, hiyo jina itakasike, hiyo jina itakasike.
Yes.
Wengine tuliitwa majina ya watu wa vita. Kila mara hata ukiwa mke kwa ndoa ni vita. Lazima hiyo roho leo yatoke mtu. Lazima hiyo roho leo tukataane na hiyo. Hizo miungu zote na hizo agano zote. Lazima tuambie Baba wa mbinguni, hata kama watoto walipewa majina, lakini unaweza ukatembea ndani ya majina zao. Hata kama waliitanishwa na watu hawakufaulu, lakini Baba wa mbinguni unaweza ukatembea ndani ya majina zao. Hata kama waliitwa majina ya watu hawakuenda shule, lakini hao unaweza ukawasaidia. Baba wakaenda mbali. Hata kama waliitwa majina ya watu ambao walilala na magonjwa, Baba hao wasaidie.
Ndio.
Na Mungu anaweza akasikia. Anaweza akasikia kilio ya mtu. Anaweza akasikia uchungu wa mtu.
Yes.
Maandiko inasema Jabezo akaita Mungu.
Yes.
Na Mungu akasikia maombi yake.
Yes.
Akasikia na kilio chake. Bwana.
Anaweza akasikia. Mungu anaweza akasikia. Mungu anaweza akasikia.
Yes.
Kuna watu wanaonanga hii jina nilipewa, hata kama niliitwa hivi, lakini naona bado kuna shida. Hata kama hii jina haujawahi ridhika na hiyo jina ulipewa, unaonanga hiyo jina kuna kasoro iko nayo.
Yes.
Hatuwezi tukabadilisha jina, lakini inaweza ikatakazika.
Yes.
Tunaweza tukang'oa miungu ya hiyo jina.
Yes.
Tunaweza tukafanya agano na sisi na Baba wa mbinguni, tumwambie kuanzia leo hiyo jina itakazike.
Yes.
Kuanzia leo ile walimaanisha kwa hiyo jina, kuanzia leo kamba zao zikatike.
Yes.
Na Mungu anaweza akatenda. Mungu anaweza akajitukuza ndani ya maisha yetu. Bwana sifiwe. Wangapi wanataka tutakaze majina zao? I feel leo kutakaza majina ambazo tumeitwa.
Yes.
Huenda nimeteseka kwa miaka mingi, huenda nimeonewa kwa miaka mingi, lakini I feel hii jina ambayo niliitwa, nikipiga darubini naona hii jina nilipewa iko na shida mahali, lakini Baba wa mbinguni anaweza ikatakazika.
Yes.
Unaweza tukang'oa miungu za huyo mtu.
Yes.
Wengine tumeng'ang'ana sana lakini bado hatujafaulu, lakini jina ya mtu inaweza ikatakazika. Wakati Yakobo jina ilitakazika na jina ikabadilishwa, akaanza kuona taifa kubwa.
Yes.
Bwana sifiwe. Wengine tutakuja kurealize wakati sasa hatujiwezi, tumegonjeka, tunaelekea sasa kaburini, ndio tunakuja kugundua gai, kumbe niliitwa jina ya shosho. Unafuatilia historia ya huyo shosho, unasikia kulikuwa na shida mahali.
Yes.
Una shida kwa nini na mimi hii shida inakuja kwangu? Imetoka kwa baba yangu imekuja kwa watoto, kwani kuna nini hapa? Kumbe ni jina ambayo tuliitwa, hiyo jina bado inatufuata. Unasikianga mtu alikufa amelala kaburini, lakini anasema huyo mtoto alipewa jina yangu, anaitwa kama mimi. Kwa hivyo mnakuwa connected kwa jina, madhabahu zake zinakukamatia kwa jina, lakini jina ikiweza kutakazika, jameni, kuna milango inaweza ikafunguka kwa maisha ya mtu. Jina ikiweza takazika, kuna mahali Mungu anaweza akakupeleka, utatembea na Roho wa Mungu. Wenda majina ambayo tuliitwa, unaweza ukaitwa Yusufu, lakini hawamaanishi Yusufu wa Biblia, wanamaanisha agano zao zitimie kwao. Unaweza ukaitwa Elizabeti, lakini hawamaanishi Elizabeti wa Biblia, lakini wanataka agano zao zitimie kwako. Lakini kama Roho wa Mungu inaweza ikatakazika jina, kuna mahali Mungu atakupeleka. Kuna vibali ambazo zitamiminwa ndani mwako kwa sababu ya hiyo jina. Wengine walizuiliwa kutumika kiroho kwa sababu ya jina waliotajwa. Wengine majina imekuwa vizuizi. Wengine hata tukienda kuuliza kazi, unataja tu jina inakuwa rejected, lakini jina ikiweza kutakazika, unaweza ukaenda mbali.
Yes. Amen.
Bwana sifiwe. Nataka kusaidia huyu, kuja tu nikusaidie, tusaidie huyo wa kwanza, si ndio?
Yes.
Jina ambayo mtu ameitwa, unaweza ukakosa kuelewa ufunuo. Kila jina iko na ufunuo wake. Leo ukienda ende ulize mama, na hii jina mlinipatia, hii jina mliniita ni jina ya nani?
Yes.
Taka kujua ile jina ulipewa inamaanisha nini na nani alikuwa na hiyo jina.
Yes.
Taka kujua kwa nini nilipewa hii jina, ni nini ambacho kilitendeka nikapewa hii jina.
Yes.
Lakini Baba wa mbinguni anaweza akasaidia mtu.
Yes.
Jina ikiweza takazika, kuna vitu zitakatika ndani ya jina, kuna miungu zitatoka ndani ya jina, kuna agano za watu zitakatika ndani ya jina.
Yes.
Jina ikitakazika, kuna vifungo ambazo zitaondoka ndani ya mtu.
Yes.
Bwana sifiwe.
Amen.
Inua tu mkono, amini Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mi Nashukuru Mungu kwa sababu amenilinda. Niko hapa, mimi sijawahi sinzia nikiwa kwa church. Imagine niko hapa nasinzia. Tena injili inaniingia lakini nikilala kidogo ndoto zinakuja zingine tu. Mimi naitwa Rosemary Nasira. Mi kutoka utoto wangu baba yetu alikuwa anatuonesha tu kanisa kitu ya kwanza, lakini akitupea historia yetu, yaani mi jina yangu Nasira, shosho yangu alikuwa mganga, alikuwa mganga. Hadi mi sometimes nafikirianga sana, mi nataka nikae karibu na Mungu, lakini nasikia tu roho inakufa. Ikifika Sunday hivi nasikia vibaya, kichwa nini, lakini najaribu kuomba, hata niende nipige tu magoti nianze kuomba, najisikia tu nimelala, sijui shida nini, lakini Mungu atanisaidia.
Bwana asifiwe. Leo tunataka tuondoe hiyo shida.
Yes.
Wenda niliitwa, kuna hiyo jina ya pili, sijui inamaanishanga nini. Wengine si kuitwa hivyo ndio ati ndio nini tendeke, lakini niliitwa ili agano ya huyo mtu zitendeke kwa maisha yangu. Bwana asifiwe. Lakini jina ikiweza kutakazika, jina ikiweza kutakazika, unaweza ukaenda mbali.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, tumsaidie tu, si ndio? Na Mungu atatenda. Hapa ni imani. Baba wa mbinguni, kuanzia leo jina waliotajwa, kuanzia leo Baba wa mbinguni, tunatakaza jina, tunatakaza jina, jina waliotajwa kuanzia leo.
Yes. Yes.
Baba wa mbinguni, utasa zote kupitia majina kuanzia leo, Baba wa mbinguni, kila majina zote zilizotajwa inatakazika, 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 takazika, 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 kila jina zote. Baba wa mbinguni, wakatajwa majina ya watu ambao wakufaulu, wakatajwa majina ya watu ambao hawakuwahi jifungua, na mimi kuanzia leo hizo majina zote kuanzia sasa, Baba, Roho wako anatembea ndani ya hiyo jina, kila viungo zote Baba wa mbinguni, na kila agano zote juu ya majina zao, miungo zao kuanzia sasa inatakazika, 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 inatakazika katika jina la Yesu. Ndio hiyo inatakazika, ndio hiyo inatakazika, takazika, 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 jina itakazike kwa jina la Yesu. Roho wa Mungu ndio hiyo ikatembee ndani ya jina, ikatembee ndani ya jina, ikatembee ndani ya jina. Kuanzia leo kila agano ya majina zao kuanzia leo inachomeka. Agano ya majina kuanzia leo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Hiyo jina itakazike. Jina ikiweza takazika, unaweza kombolewa.
Yes.
Vifungo zingine ni majina. Uliitwa nani kwenu? Hiyo jina ulipewa inamaanisha nini?
Yes.
Taka kujua na kwa nini muliniita hii jina. Wenda hii jina ndio imezuilia baraka zangu. Wenda hii jina ndio imefanya nimehangaika. Wenda hii jina ndio imefanya nikose kufaulu. Wenda hii jina ndio inaleta magonjwa kwangu kila mara. Wenda hii jina ndio inaleta mikosi kwangu kila mara. Wenda hii jina ndio imenizuilia mimi kwenda mbali. Lakini jina ikiweza takazika, ikiweza kutakazika, hakuna mahali Mungu atakupeleka. Utaanza kuwa mtu wa maana kwa maisha yako. Hakuna vitu zitabadilika. Yakobo ilibidi jina ibadilishwe ili baraka za Mungu zianze kumiminika. Aliishi maisha ya kunungunika, aliishi maisha ya mateso, lakini the moment jina inabadilika, anaanza kuona breakthrough kwa maisha.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Haya, mwamshe, nataka tusikie hii jina. Tusikie hii jina. Majina waliotajwa.
Yes.
Kuanzia leo, Baba wa mbinguni, tunakamata kila agano za majina waliofanya ndani ya hiyo jina. Kuanzia leo, Baba wa mbinguni, ninaachilia moto ndani ya hiyo jina.
Jina waliotajwa kuanzia sasa, agano zao zote ndani ya jina. Kuanzia sasa hiyo agano ya jina, agano ya jina, agano ya jina, kuanzia sasa Baba wa mbinguni, hiyo agano inamalizika, hiyo agano inamalizika. Agano ndani ya jina, agano ndani ya jina. Kuanzia sasa hiyo agano yao inakatika. Mara ya kwanza inakatika hiyo agano kuanzia sasa, hiyo agano inamalizika, inamalizika kuanzia sasa, Baba wa mbinguni.
Yes.
Ninakamata miungu juu ya jina kuanzia sasa, Baba wa mbinguni, hiyo jina inatakazika, jina inatakazika, majina waliopewa Baba wa mbinguni, ili ikalete uzito ndani mwao, ili ikakuwakosesha amani ndani ya maisha yao.
Kamata.
Baba wa mbinguni, majina waliotajwa kuanzia sasa, Baba wa mbinguni, hiyo jina Baba wa mbinguni, hiyo jina Baba wa mbinguni, hiyo jina Yesu, watu waliolala na majina zao kuanzia sasa, Baba wa mbinguni, ninaitisha uwepo na nguvu na moto wa Roho Mtakatifu ndani ya hiyo jina kuanzia sasa, hiyo jina Baba wanaanza kuachilia, achilia, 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 achilia katika jina la Yesu. Wanaachilia, wanaachilia, wanaachilia hiyo jina, hiyo jina kuanzia sasa. Wanaachilia uchawi na unaondoka, virago zenyu leo zinaisha ndani ya hiyo jina, inamalizika, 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 inamalizika. Ndio hiyo inamalizika hiyo. Kuanzia leo jina inamalizika, hiyo jina inaisha, hiyo jina inamalizika, hiyo jina waliotajwa kuanzia leo, hiyo jina naachilia moto ndani ya hiyo jina, ndani ya hiyo jina waliotajwa kuanzia leo, hiyo jina, hiyo jina waliopewa, ndiyo hiyo inamalizika, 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 inamalizika.
Imalizike.
Kuanzia sasa hiyo jina waliopewa kuanzia leo, hiyo jina, nguvu ya hiyo jina, nguvu ya hiyo jina tunaiua hiyo nguvu ya hiyo jina kuanzia sasa inamalizika. Hiyo nguvu ya hiyo jina inaisha, inaisha nguvu, inaisha nguvu, inaisha nguvu. Kwa hiyo jina tunatoa utasa, kwa hiyo jina utasa, hiyo hiyo utasa inachomeka, inachomeka utasa kuanzia sasa. Ndio hiyo, ndio hiyo.
Yes.
Jina inazuilia watu kwenda mbali, inazuilia baraka za mtu.
Yes.
Taka kujua hii jina nilipewa inamaanisha nini. Ukiweza kujua maana hiyo jina. Haya, nini akina nani? Haya, mtulie, tulie, tulie, tulie kabisa. Shikiza mkono. Hiyo moto. Naachilia moto. Achilia moto. Hiyo. Kuanzia sasa, hiyo jina mahali ilipo.
Yes.
Kuanzia sasa, hiyo jina ndiyo hiyo tunaiakishia moto leo. Leo, kuanzia leo atabaki na jina iliyotakaswa. Jina itamzuilia kuanzia leo kizuizi ya majina zao. Kuanzia sasa ndio hiyo moto, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Chomeka sasa. Chomeka, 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 chomeka. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ndio hiyo. Inamalizika, inamalizika. Kila miungu zenyu. Kuanzia sasa. Piga ndio utoke hapa. Haya, nini akina nani? Eh? Wewe ni nani? Eh? Jitambulisheni.
Nataja jina iko na shida. Hiyo jina ikitakazika, huyo atabaki kuwa mwanadada wa baraka sana, atafunguka kwa njia kubwa sana, lakini kizuizi ni jina, ni jina. Kuanzia leo, Baba wa mbinguni, jina ambayo alitajwa kuanzia sasa, ndani ya hiyo jina, Baba wa mbinguni, ninakualika kuanzia sasa, hiyo jina na nguvu zake, kuanzia sasa, nguvu ya hiyo jina inamalizika, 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 nguvu ya hiyo jina inamalizika. Malizika sasa, malizika sasa, malizika. Hiyo nguvu ya hiyo jina kuanzia sasa inamalizika, inamalizika. Fungua, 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 fungua hiyo jina. Fungua, fungua, fungua. Ndio hiyo, afunguliwe, afunguliwe. Hiyo jina nguvu yake inaisha, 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 inaisha. Inaisha, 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 inaisha. Hiyo nguvu ya hiyo jina imeisha, imeisha, hiyo imeisha kwa jina la Yesu. Nguvu ya hiyo jina kuanzia sasa, Baba wa mbinguni, nguvu ya hiyo jina kuanzia sasa inamalizika kwa jina la Yesu. Ndio hiyo, ndio hiyo inamalizika, ndio hiyo, ndio hiyo inamalizika, ndio hiyo, ndio hiyo inamalizika kwa jina la Yesu. Kuja. Shika hizi mguu, shika hizo mguu vizuri. Weka mikono hapo kwa kitovu maliko. Kuanzia sasa ndani ya hiyo jina, Baba wa mbinguni, utasa zao ndio hiyo, mara ya kwanza inamalizika, inamalizika, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, tunamaliza hiyo, inamalizika. Toa, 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 toa kila kitu, toa kila kitu, toa kila kitu, toa, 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 toa. Ndio hiyo leo. Ndio hiyo tumekamata miungu zenyu leo ndani ya hiyo jina, kuanzia sasa imemalizika. In the name of Jesus, in the name of Jesus, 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 Jesus. Yes. Haya. Haya, kila miungu zao zote na nguvu zao zikatulie, zikatulie sasa, zikatulie kwa jina la Yesu. Haya, tulieni kabisa. Haya, wewe ni nani? Eh? Wewe ni nani? Tunafungua koo zenyu kwa jina la Yesu na miungu zenyu. Haya, wewe ni nani? Eh? Wewe ni nani? Eh? Wewe ni nani? Haya, jitambulisheni, jitambulishe. Wewe ni nani? Eh? Haya, nyinyi mnakwamilia jina. Haya, jitambulishe. Wewe ni nani? Eh? Eh? Wewe ni nani? Eh?
Iwe nanu?
Ewe nani? Mimi. Shika hapa. Mimi ndio huyu. Nipe hiyo mkono. Kunjua hii. Haya, wewe ni nani?
Honga honga nohoshi.
Eh? Nasema
Unauliza unamtakako nini?
mimi. Haya, kuanzia leo madhabahu zenu zote mimi nataka muondoke hapa kwa jina la Yesu. Madhabahu zenu zote kuanzia leo inamalizika. Kila madhabahu kuanzia sasa, madhabahu zenu inamalizika. Madhabahu zenu kuanzia sasa, moto ndio hiyo. Mara ya kwanza naachilia moto, moto ndio hiyo. Fire! Mara ya kwanza, fire! Fire! Eh, ndio hiyo. Fire!
Wewe ni nani? Oi. Wewe ni nani? Umeenda wapi? Kuanzia leo, Baba wa mbinguni, ndani ya jina aliyoitwa Nasila, hiyo jina Nasila, Nasila, mahali alilala kuanzia leo, Nasila na nguvu zake mahali alipo kaburini, kwa jina la Yesu, kuanzia leo hiyo jina, jina Nasila, ndio hiyo moto nyuma yake, moto ndio hiyo, moto, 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 fire, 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 hiyo jina Nasila na uchawi zake na uganga zake kuanzia leo inamalizika, inamalizika. Baba wa mbinguni, wasaidie wakaende mbali.
Yes.
Kuanzia leo hakuna Mungu kama wewe.
Baba.
Haya, mlete tu hapa kwa carpet.
Mungu wangu nisaidie.
Haya, kuanzia sasa hiyo jina Nasila, Baba wa mbinguni, tunamaliza nguvu zake. Nguvu ya hiyo jina kuanzia sasa, nguvu ya hiyo jina inamalizika. Mara ya kwanza inamalizika, inamalizika, ndio hiyo inamalizika, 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 inamalizika. Kuanzia leo anafunguliwa, kuanzia leo Baba wa mbinguni, utasa ndio hiyo, utasa, utasa, utasa. Haya, unataka aje? Haya, wewe ni nani? Haya, chukua vitu zako zote. Chukua vitu zako zote. Chukua vitu zako zote utoke hapa. Beba kila kitu. Beba kila kitu. Beba, beba, beba kila kitu. Beba kila kitu. Toa uchawi zako, toa uganga zako zote. Beba, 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 beba. Kila kitu. Fungua huyu akaenda mbali. Fungua tumbo, fungua viuno, fungua kila mahali ambacho muliweka. Kuanzia sasa, Baba wa mbinguni anafunguliwa. Fungua, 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 fungua. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Fungua, fungua. Beba miungu zako. Kila kitu. Beba, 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 beba. Katika jina la Yesu. Beba kila kitu. Toa, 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 toa. Toa, toa visirani zako. Toa visirani zako. Toa uganga zako. Kuanzia leo huyu anafunguliwa. Huyu anaenda mbali. Kuanzia leo atameremeta. Kuanzia leo rudisha afya. Rudisha afya. Rudisha afya. Leta kila kitu. Toa, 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 toa. Toa hizi za hapa. Toa, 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 toa. Toa, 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 toa.
The name of Jesus.
Toa magonjwa zako. Magonjwa zako. Kila kitu. Kuanzia leo magonjwa zenyu kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, kuanzia leo ugonjwa zao kuanzia sasa, Baba wa mbinguni, wakaitisha moto kuanzia sasa, na mimi ninachoma madhabahu zao kuanzia sasa. Hizo madhabahu zinachomeka, ndio hiyo. Mara ya kwanza ndio hiyo. Chomeka, chomeka, chomeka. Kuanzia leo, Baba wa mbinguni, kila vifungo juu ya maisha yao kuanzia sasa, vifungo zao kwa jina la Yesu, hizo vifungo kuanzia leo zinateketea, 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 zinateketea. Nishikiwe hii kichwa, shika hiyo kichwa, nipate mama, shike hii kichwa. Kuanzia leo agano zao zote na miungu sio mkono. Kuanzia leo agano zao zote ndio hiyo moto, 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 moto. Ninachoma agano zenyu, nachoma agano zenyu, ndio hiyo. Kuanzia sasa zimemalizika, namaliza hizo miungu kwa jina la Yesu. Kuanzia leo Afunguliwe akaende mbali. Baba wa mbinguni, nanena baraka kuanzia leo. Baba wa mbinguni, nanena baraka, nanena baraka kuanzia leo. Waliozuilia baraka zao ndani ya hii nyumba, kuanzia sasa, hiyo kizuizi kuanzia leo nimekanyagia hiyo kizuizi, ndio hiyo nimekamata hiyo kizuizi, nimeikamata kwa jina la Yesu. Hiyo kizuizi juu ya maisha yake, kuanzia leo hiyo kizuizi inaondoka, inaondoka. Mara ya kwanza, ndio hiyo inaondoka, ndio hiyo inaondoka, ndio hiyo inaondoka, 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 inaondoka. Ndio hiyo, ndio. Yesu. Kuanzia leo atakasike kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akaenda mbali. Waliozuilia ili wasije, walioleta roho ya udhaifu ndani ya maisha yao, kuanzia sasa roho ya udhaifu, roho ya udhaifu, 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 ndio hiyo inakatika, ndio hiyo inakatika, udhaifu ndio hiyo, ndio hiyo, kwa jina la Yesu. Yes. Kuanzia leo Baba wa mbinguni, onekana ndani ya maisha yao, onekana ndani ya nyumba hii. Wanakuhitaji Baba, wasaidie wakaende mbali. Kuanzia leo wakaone nyota mpya, wakaone jina mpya. Badilisha jina, wabadilishie jina, wabadilishie jina. Waliwapatia majina ya utasa, na mimi kuanzia leo hiyo jina Baba nimeibadilisha. Hiyo jina Yesu nimeibadilisha. Hiyo jina kuanzia leo ndio hiyo nabadilisha. Hiyo jina, hawatakuwa tasa, hawatakuwa tasa. Roho ya tasa, roho ya tasa, roho ya tasa, roho ya tasa. Ndio hiyo roho ya tasa, roho ya tasa, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu utatenda, utajitukuza Baba, utambariki Yesu, utamuinua kuanzia leo, akaenda mbali, akafunguke kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, afunguliwe akakuone. Namwambia neema, neema zako zikae ndani mwao, zikawalinde, zikawahifadhi. Kuanzia leo Baba wa mbinguni, wakaone tofauti, wakaone ushindi, wakaone baraka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kuanzia sasa afunguliwe. Pokea nyota mpya, hiyo nyota waliozuilia. Kuanzia sasa macho yao yakaone mbali, yakaone mbali, yakaone mbali. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Ndio hiyo. Pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea, pokea. Ndio hiyo. Naachilia hiyo, naachilia njia mpya, naachilia baraka mpya, naachilia njia mpya, njia mpya ndio hiyo, njia mpya ndio hiyo. Njia imeonekana, njia imeonekana, njia imeonekana kwa maisha yao. Ndio hiyo Baba, wasaidie Yesu. Oh Yesu, kuanzia leo wataenda mbali, kila minyororo zote na kila gano zao zote. Haya, bebeni virago zenu zote, toa mashida zenu zote kwa hii mwili. Najua mmebakisha. Beba, beba, beba kila kitu, toa kila kitu. Kuanzia sasa, kila kitu umebakisha kwa shingo, toa kila kitu, kila kitu. Kuanzia sasa, Baba wa mbinguni, ndani ya hiyo shingo, Baba wa mbinguni, roho ya kukata tamaa kuanzia leo, hiyo roho, hiyo roho ya kukata tamaa, hiyo roho ya kukata tamaa, hiyo roho ya kukata tamaa. Roho ya kukata tamaa kuanzia leo, hiyo roho ya kukata tamaa kuanzia leo inang'oa hiyo, inang'oa hiyo roho, inang'oa, inang'oka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo roho kuanzia sasa. Asante kwa sababu wewe ni Mungu.
Ukajitukuze kwa maisha yake, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Mlete hapa hivi, atajisikia. Unahisi ile jina ambayo nilipewa, hiyo jina inahitaji kutakasika. Jina isipotakasika, unaweza ukakaa miaka mingi sana ya mateso, na kumbe shida ni jina. Unaweza ukakaa miaka mingi ya kilio, unaweza ukakaa miaka mingi ya maombolezo, unaweza ukakaa miaka mingi bila amani, na kumbe shida ni jina. Lakini Baba wa mbinguni, jina akiweza kutakaza jina, kuna mahali Mungu atakupeleka. Kuna sehemu na hatua ambazo Mungu ataachilia kwa maisha yako, jina ikiweza kutakazika. Nataka niombe na watu ambao wanasema, mimi naomba Baba nitakazie jina. Hii jina nilipewa huenda ni ya mababu, huenda ni ya watu wa kale, lakini Yesu ninakuomba hiyo jina ikatakazike, hiyo jina ikatakazike, ikatakazike kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kuanzia sasa, Baba wa mbinguni, hiyo anga yake ikatakazike, hiyo anga itakazike, hiyo anga ikatakazike, anga yao itakazike. Kuanzia sasa, nyayo ya miguu zao zikatakazike, zikatakazike, zitakazike, zitakazike. Nyayo ya miguu kuanzia leo itakazike, itakazike. Natakaza hizo nyayo, mahali popote zitakanyanga zitakuwa za baraka. Mahali popote hizi nyayo zitakanyanga, kuanzia leo wachawi hawatawaonea, maadui hawatawaonea. Kuanzia leo, Baba wa mbinguni, mikono zao zinafanya kazi na mimi Baba wa mbinguni, kuanzia leo fedha na mikono zao, Baba wa mbinguni, mikono zao ninazibariki, ninazibariki, ninazibariki kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu utatenda, asante kwa sababu utainuliwa. Bwana kupondoka hapa Baba, akakuone, akaona ushindi wako, akaona baraka zako, akaona miujiza, akaona neema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mungu siye lala, Mungu siye sinzia, ukamtendee na umpiganie kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu utatenda, asante kwa sababu utajitukuza, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen.
Mweke kwa kiti apumzike. Nataka niombe na watu ambao wanasema hii jina yangu inahitaji kutakasika. Sijui walinipea jina ya nani, sijawahi elewa vizuri, lakini jina ikiweza kutakasika, Baba wa mbinguni anaweza akatupigania, anaweza akatuonekania, anaweza akatujalia, anaweza akafungua njia mpya ndani ya maisha ya mtu. Tunapoimba hii wimbo, unahitaji jina. Unaona hii jina nilipewa, hii naonanga hii jina ni kama iko na shida. Unaonanga hii jina ni kama hata kando na kila kitu nimejaribu, nimeng'ang'ana, lakini ndani ya hii jina naona kuna kitu inahitaji Mungu akainenee, inahitaji nabii akaiambia kuanzia leo agano zao ndani ya jina ziondokee mtu.
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, Bwana ni wewe, oh, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yesu, simame kwa miguu zetu. Wewe Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe,
ni wewe Bwana, oh, ni wewe Yesu, ni wewe.
Yesu wangu. Unahitaji tu utakaso wa jina. Hatuwezi tukabadilisha jina, lakini jina inaweza ikatakasika.
Oh, ni wewe.
Tunapoimba, ambia Baba wa mbinguni, Jina walionipatia kuanzia leo, Baba wa mbinguni, takaza hii jina, niondolee visirani ndani ya hii jina, niondolee mahangaiko ndani ya hii jina, niondolee majuto ndani ya hii jina. Wenda jina nilipewa, watu hawakufaulu kwa ndoa, watu hawakuwa na maono kwa ndoa, lakini Baba wa mbinguni anaweza akatakaza jina, inaweza ikabadilika. Unaweza ukawa mtu wa baraka, unaweza ukawa mtu wa neema, unaweza ukawa mtu wa ushindi. Oh God. Ambia Baba, nitakaze jina yangu, takaza hii jina waliniita. Mimi sikuchagua hii jina, lakini nilijipata wamenipatia jina. Lakini kuanzia leo nitakazie hii jina, nitakazie hii jina Baba, nitakazie hii jina. Inua mikono yote juu mbili, mwambie Baba, oh my Father, oh Jehovah Rima, oh King of Glory, Baba wa mbinguni, takaza jina, takaza jina yangu.
Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe,
Jehova Shammah.
ni wewe Baba.
Jina ikiweza takasika, au unaweza ukaenda mbali. Kuna milango zitafunguka, kuna njia zitaachiliwa, kuna baraka zitaachiliwa. Yakobo alipobadilishiwa jina, mambo ilibadilika. Baba wa mbinguni, jina isiwe ni kizuizi ndani ya maisha yangu, isiwe ni kizuizi ya mimi kutumika. Kuanzia leo Baba, jina waliotajwa tunatakaza hiyo jina, jina inatakasika, hiyo jina waliopewa. Oh God, oh Jehovah Rima, oh King of Glory, itakasike hiyo jina, itakasike hiyo jina, itakasike jina. Ndio hiyo itakasika, takasika, takasika hiyo jina walioitaja kuanzia leo, agano ndani ya hiyo jina kuanzia leo, Baba wa mbinguni, agano inamalizika. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio inaisha, ndio hiyo agano ya jina inaisha, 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 hiyo hiyo inaisha leo. Ndio hiyo, ndio hiyo, inamalizika. Hiyo jina kuanzia leo, nguvu ya hiyo jina kuanzia leo, mara ya kwanza, ndio hiyo, ndio hiyo. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Jina itakasike, jina
Siku ya leo
itakasike,